Ilianzishwa na wewe ulipokuwa naibu wa rais. The first college katika constituency yangu ni wewe umeanzisha. Kwa hivyo wewe ni mchapakazi, na nimekuja kuwaambia watu wa Turbo kwamba hata kule, sio hapa tu, Kenya mzima, rais huyu anafanya kazi. Kwa hakika I can testify this is the best government ile sisi tumekuwa nayo uhuru. Ya mwisho, Your Excellency, kuna wale ambao tunaongea mambo ya social media. Kila siku wanasema rais hana watu. Nyinyi si watu ama nyinyi watu? Nyinyi ni watu? Nyinyi ni watu? Nataka watu waumie matumbo leo, kwa sababu wao wanasema rais hana watu, wanasema rais is one term. Nataka niwaambie hivi, this president is a movement. Semeni movement. Movement. Wajiulize tangu aliposimama rais, tangu aliposimama akituambia ukweli wa mambo, he has never failed to run an election na akapita. Hata ile BBI tuliambiwa akasema reggae must stop, nobody believed. Alipita ama hakupita? Na saa hii katika serikali iliyopita, it came from a lame duck, watu hawakujua atapita. Alipita ama hakupita? Nataka hao watu ambao wako kule katika mitandao wajue kwamba they are running a losing battle. Na kwa vijana wetu, read about our penal code number 40. Msitoree president mumweke katika masanduku, because our penal code was not repealed by our constitution. Na inasema kuna kitu inaitwa treason. Vijana wasome hiyo. Asante sana, kwa sababu huyu rais anawapenda, hajawafanya chochote. Hata kama mnapangia yeye ati anashika watu, ashiki watu, mnajishika wenyewe. Asanteni sana.
Tuko hapa na gavana wetu Bwana Jalili.
Asante sana.